Mtazamaji, sasa tumeingia katika sehemu yetu ya ukumbi, na kama nilivyoahidi hapo awali tutakuwa na wageni wetu kutusaidia katika mada kuzungumzia mustakabali wa taifa, tukiwa tunauliza ni kipi kingine ambacho Rais William Ruto anastahili kufanya ili kuelekeza taifa katika mwelekeo ambao wananchi watadhirika nao. Hapa studioni ninao wageni, ninaye Bwana Peter Litiema ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na vile vile biashara na uchumi. Karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Tunaye wakili Mwaura Kabata, karibu sana. Asante. Ni naibu rais wa chama cha mawakili nchini LSK, vile vile ni wakili. Karibu sana katika studio zetu. Martin Chomba pia amekuwa pamoja nasi muda sasa, ni mchanganuzi wa masuala ya biashara na uchumi. Lakini kabla hatujaanza maswali, nafikiri tusikize taarifa yake Rais William Ruto akihutubia taifa siku ya Ijumaa kuhusiana na baadhi ya mabadiliko ambayo amependekeza, akitumai kwamba yatapunguza joto la kisiasa na msukumo ambao unaendelea kwa hivi sasa ukiongozwa na Gen Z.
Wakati Rais William Ruto aliitisha kikao na wanahabari kwa dharura katika ikulu ya Nairobi, maswali mengi yaliibuka.
These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. We are determined to carry out this.
Alipoanza hotuba yake, alivunja idara 47 za serikali kama njia ya kupunguza matumizi ya pesa za umma.
47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries.
Rais Ruto amesema kuwa wafanyikazi watakaoathirika wataelekezwa katika wizara na idara zitakazosalia.
Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government.
Rais Ruto aidha alivunja bajeti ya afisi ya mama wa taifa Rachel Ruto. Shoka la rais pia limeangukia afisi ya mkewe naibu rais Dorcas Rigathi na mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Mudavadi ambao sasa hawana bajeti ya afisi zao tena.
Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed.
Katika kupunguza kikapu cha mishahara, rais ameamrisha kuwa watumishi wa umma wote watakaohitimu umri wa kustaafu hawataongezewa muda wa kuhudumu.
Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever.
Rais William Ruto amesema mabadiliko ambayo yamefanyika katika ikulu ya Nairobi ni kuhakikisha kwamba serikali imestahimili bajeti yake. Hii ni baada ya kupigwa teke kwa mswada wa fedha wa 2024. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, ikulu ya Nairobi.
Bila shaka taarifa hiyo ya Stephen Letoo inatupa nafasi sasa kutuanzishia mada yetu ya leo. Wakili, nianze na wewe, manake moja miongoni mwa mabadiliko ama mapendekezo aliyokuwa ametoa ni kubuniwa kwa jopo kazi la kutathmini madeni ya serikali. Miongoni mwa wale alikuwa anataka wawe wanachama ni rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo. Moja kwa moja chama cha mawakili kikakataa uteuzi ule, na pia Bi Faith mwenyewe pia kukataa uteuzi ule. Tueleze kitu gani ambacho kiliwapa msukumo wa kutaka kukataa uteuzi ule?
Katika kutizama sheria ya kikatiba na haswa ile ya mahakama katika ile kesi ya Ondago na gavana wa Trans Nzoia, mahakama kuu iliangalia sheria ya kutizama utendakazi wa kaunti na sawasawa na wa serikali kuu. Na sisi katika kutizamia hizo sheria mbili ya kikatiba na pia ile kesi kotini, tukaona kwamba Jopo lile ama kikosi kazi ambacho rais alikuwa amebuni hakingefaa kisheria. Kwa hivyo sisi kama mawakili na kama chama cha mawakili, baraza la chama cha mawakili, tukakutana Ijumaa huenda muda wa saa 8 wakati tulipoona ile ilani kwenye gazeti, tukasema kwamba haitakuwa sawa sisi kama mawakili kukubali.
Taarifa. Na je, ni uteuzi uliofanywa kwa kumhusisha Faith Odhiambo kwa mfano, ama ni jina pia yeye mwenyewe alishtukia kwamba limependekezwa katika uteuzi?
Hata yeye mwenyewe alishtukia kwamba ameteuliwa na rais. Na kwa upande wetu kama kungekuwa na mwelekezo wa kwanza kumuuliza, basi kungekuwa na uwezekano tungemshauri rais kwamba jopo hilo litakuwa sio la kisheria.
Bila shaka. Sasa hapo ndio nafikiri changamoto, na ndio vizuri nimeuliza swali hilo kani utajibu, kwa sababu ukiangalia baadhi ya mapendekezo ama mabadiliko rais anatekeleza, mengine utahisi ama utafikiria kwamba hatumii ushauri, kwamba anachukua hatua halafu baadaye inakuja kugunduliwa kwamba ni makosa.
Ndio.
Je, ndio hali ambayo tumejikuta kwake kwa sasa hivi kwa rais katika utendakazi wake, mpaka imepelekea kiasi kwamba kuna msukumo kutoka kwa Gen Z na kwa wananchi kwa ujumla kwamba utendakazi umekuwa hafifu kwa sababu ya masuala kama hayo, kwamba naweza kufanya kitu bila kuzingatia ushauri, bila kuzingatia kumshauri fulani, au hata kumuita kumwambia nataka nifanye hivi kama miongoni mwa mabadiliko, nisaidieni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu najua Faith amekuwa mstari wa mbele hasa katika maandamano, katika kutoa utetezi na chama kizima cha LSK.
Ndio, ndio.
Sasa vipi washindwe hata kumfikia kumweleza kitu kama hicho?
Wakati ukiangalia historia ya utendakazi wa ofisi ya mkaguzi mkuu, unaona kwamba natumaini pia wenzangu hapa wataongelea kuhusu kazi ya mkaguzi mkuu, ni kwamba afisi yake kikatiba na kisheria inafaa kuwa huru, lakini mfumo wa kiserikali ambao tumekuwa nao kupitia katiba ya mwaka wa 2010 umekuwa ukimshurutisha sana haswa katika uhuru wake.
Bila shaka.
Ukiangalia kipindi cha huko wakati wa bond ile ya Eurobond, alijaribu sana mpaka ripoti yake akaweka, lakini ilani ilitoka kutoka kwa serikali kuu na ikamuingililia haswa yeye kwa binafsi, hata ikawa kwamba ripoti ile haingeweza kukaguliwa zaidi. Lakini sisi kwa upande wetu, kwa sababu tunaona kwamba mfumo wa sheria upo na afisi huru ya mkaguzi mkuu pia ipo, basi kama iwapo rais atataka kusaidika, na saizi maji yanachemka, maji yanachemka. Wakati huu labda kuna uwezekano kwamba rais anapatiwa ushauri anaukataa, ama hapewi ushauri ambao unapaswa. Na ndio kila masaa utaona anazidi kujipata katika shida na kisheria.
Bila shaka.
Ndio.
Sasa mwisho tu ndio niwaingize Peter na Chombo kwa masuala ya kisheria, vile ambavyo umesema jopo kazi hii haijalindwa kisheria, haijabuniwa kisheria, ina maana gani?
Ndio.
Kwamba ni kamati ama jopo kazi ambao kimsingi haiwezi kuwa na kukita mizizi katika taifa hili, ama ni jopo kazi ambalo bado litaendelea na majukumu?
Yale ukitizama katika ile ilani iliyotolewa na rais Ijumaa iliyochapishwa katika gazeti kuu ya kiserikali, inasema kwamba hadidu za rejea za kikosi kazi ambacho rais amekibuni itakuwa kufanya zile kazi ambazo zinafanywa na mkaguzi mkuu.
Mtu mwingine tayari.
Kwa hivyo anakuwa anaingiliwa, na wajua zile tume za kikatiba ziko huru, hazipaswi kuingililiwa na idara yoyote ya serikali ikiwemo rais mwenyewe.
Sasa kuna mwingiliano
Kwa hivyo sisi tunajipata kwa mfano inakuwa kama kupumbaza sheria, kufuata mfumo ambao utatuletea shida sisi kisheria. Kwa hivyo lazima ndio rais wetu katika chama cha mawakili Faith alisema, ama katika ile barua tulioandika sisi kusema kwamba tuko tayari kusaidia serikali, sio ati sisi ni wapinzani, lakini kuna mambo mengine yakifanywa nje ya sheria, basi sisi hatutajipata katika tuseme mambo ambayo yanafanya sheria ipumbazike.
siku za uso inakuwa vipi? Bila shaka.
Lakini sasa na pia lazima sisi kama mawakili tuna kazi ya kisheria ambayo tumetwikwa sisi ya Linda katiba na mfumo wa kisheria. Kwa hivyo kama hata wasipofanya lolote, hata kama tumekataa kwamba hatutakuwa katika jopo hilo, kikosi kazi hicho, lakini pia tuna kazi ya kwenda kotini kupinga kuwepo kwa
Bila kuwepo kwa ndio swali nilikuwa nauliza. Asante sana wakili Mwaura. Peter, mara nyingi tumeketi nawe tukazungumza. Wakati wa kampeni ukashabikia sana Kenya Kwanza na Rais William Ruto, lakini sasa hivi masuala kama haya, je, yanakushangaza hasa ukizingatia, na hili ni moja tu kati ya mengi ambayo rais aliyatangaza siku ya Ijumaa, lakini kwa wengi hayana mashiko. Ni kuonyesha kwamba ni mapendekezo au mageuzi ambayo anayapangia, lakini kwa Kenya wale wanaotazama wanaona kwamba hayana uzito wowote, hayana msingi. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini taswira hiyo inatokea hivyo?
Okay, pengine niruhusu niseme kwamba manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mojawapo ya manifesto nzuri sana kwa nchi, na ilifika wakati ni kama rais aliiweka kando na akaanza kufuatilia interests zake mwenyewe na za wale ambao wako nyuma yake ambao hatuwajui. Tukuja kuangalia maybe upande wa kama ni task force ambayo ameunda, naweza sema kwamba ni makosa kisheria kwa sababu tuko na ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali na yeye amekuwa akifanya kazi miaka 10 ile imepita.
Sawa. Na mara kwa mara anatoa ripoti zake kwa wakati,
Anatoa ripoti zake, zingine zinakashifiwa, zingine zinakuwa nzuri na nini, lakini yeye ametoa ripoti yake ambayo ni independent na inatakikana rais aweze kukaa chini aangalie. Kwa rais kuchukua Faith kutoka LSK amweke kwa task force, kwa upande wangu ukiangalia kisiasa, ni kama kujaribu kugandamiza LSK isiweze kutoa sauti kwa mambo ambayo yanahusu.
hasa kutokana na sauti aliyokuwa nayo wakati wa maandamano.
Yeah, exactly. So nadhani ni jambo anajaribu kutafuta kuweza kufinyilia LSK kwa kuteua rais wao aweze kuwa part of the task force. Lakini jambo ambalo inatakana afanye, kwa maoni yangu, tuko na institutions mingi independent and private. Kuna PricewaterhouseCoopers, kuna KPMG. So au wanaweza kuja na waite, wako na wanasheria pia ambao wanaweza saidia kushauri serikali.
Na nafikiri ukiangalia hata ofisi ya mkaguzi wa hesabu sio kwamba anafanya kazi peke yake. Nafikiri ana washauri wengi na wengi ni wenye wataalamu wa masuala kama hayo.
Kweli kabisa.
Kwa mfano, na sisemi kwa makosa kwamba Faith ni wakili, pengine hata kuwa na utaalamu wa kukagua hesabu sawa na maafisa ambao wako chini ya ofisi ya mkaguzi wa hesabu. Sasa iwe vipi kwamba unataka kupumbaza LSK kwa kufanya uteuzi kama huu?
Kweli kabisa, kwa sababu nadhani akiwateua atakuwa anawazuia wasiweze kwenda nje ama kwa umma kuweza kueleza umma ni vipengo gani za sheria ambazo serikali inakiuka. So itamaanisha lazima apitie kwa hiyo task force, na hiyo task force itashikilia hiyo information until wakati watawasilisha kwa rais.
Vizuri. Wacha nikufulize na swali lingine alafu nimwite Bwana Martin. Nimezungumzia hapo awali kuhusiana na mabadiliko ambayo rais amefanya, na si ya kwanza. Wakati maandamano yakianza, akishuka chini kwa kusema kwamba naondoa mswada wa fedha, hatutaupitisha na kadhalika. Ni moja ya masuala ambayo aliungama wakati huo akifanya mabadiliko. Haijatosha, Gen Z bado wanaendelea kumpa msukumo. Hivi sasa ametoa masuala mengine, kwa mfano baadhi ya viongozi wa serikali pengine wasihusike katika mikutano ya harambee kuchangisha fedha, kupunguza gharama ama fedha ama bajeti za wake wa naibu rais, mke wake na vile vile mke wa mkuu wa mawaziri hapa nchini. Lakini bado nahisi kwamba kuna wananchi ambao hawajatosheka na haya mabadiliko. Sasa swali ni hili: je, kuna lipi lingine anaweza kufanya? Kwa sababu bado kunaonekana kwamba hata akifanya kitu kingine bado wananchi wanaitisha zaidi.
Nadhani jambo moja ambalo tunauliza kama wananchi ni kuweza kupunguza matumizi ya serikali. Lakini ukiangalia mambo ambayo rais ameweza kusema ni kama anatafuta ama sababu za kuweza kukandamiza wananchi ili aweze kuwaambia ikiwa mngekubali hii tax maybe ama hii finance bill ipite, then hizi services ndizo ambazo mngepata. Rais hajazungumzia about ufisadi. Amezungumzia ndio positions, atatoa hizo ministries apeleke kwa zingine, lakini swali ni itapunguza expenses, costs. Hata ukipunguza CS moja, kwa mfano uchukue agriculture ama kilimo uunganishe na maybe ya livestock, ndio utaunganisha. Hiyo ni position moja peke yake umetoa, lakini pale chini state departments zitabaki zilivyo. Kwa hivyo kuanzia kwa PS kurudi chini watabaki.
So hiyo atakuwa anapumbaza wananchi, lakini inatakana rais akuje chini na aseme kitu ya kwanza, kuna reports mingi za corruption ambazo zimetolewa na ni mabilioni ya pesa. Hata hivi juzi kuna report ambayo ilitoka ambapo ikiwa rais angepiga simu, kuna mmoja wapo wa mawaziri ambaye alishikwa na mabilioni ya pesa. Hizo fedha zinaenda wapi? No. So kwa upande mmoja ni kama rais anajaribu kutufunika, na ukumbuke finance bill masiku zinaenda zikiyoyoma, itafika wakati asipoweka sahihi itabadilika yenyewe itakuwa sheria. No. So ni lazima pia tumweke on toes ili aweze tuhakikishe kwamba anything ya finance bill haipiti. Ya mwisho, tuko na supplementary budget ama bajeti ya ziada. Inatakikana tuweze kuangalia wakati ametoa ofisi za wake wa rais, wa makamu wa rais pamoja na wa cabinet, prime cabinet secretary.
Mkuu wa mawaziri.
No. At the end of the day, supplementary budget ile inafanywa kwa ofisi ya rais, kwa ofisi ya makamu wa rais, kwa ofisi ya prime cabinet secretary. Iko na nini pale ndani? Kwa sababu ni vizuri kama Wakenya pia tuwe waangalifu. Utapata ndio anasema imetolewa, lakini upate imeingizwa kwa bajeti ya ofisi ya rais. So ni vizuri tuweze kuona supplementary budget ya wakati huu iko vipi.
Asante. Bwana Martin, katika baadhi ya masuala aliyozungumzia ni kusema kwamba zile fedha alizokuwa anatarajia kupata kutokana na ushuru mkubwa ambao ungetozwa kupitia mswada wa fedha ni shilingi bilioni 346 ambazo nazisikia zikitajwa sana. Sasa hivi anasema kwamba atapunguza ile gharama tuweze kutumia shilingi bilioni 177, tukope bilioni 177. Tupe ukweli wa mambo. Maanake nakumbuka wakati akihojiwa na wahariri wakuu wa mashirika ya runinga si kitambo sana, nafikiri Jumapili iliyopita, alisema kwamba kutokana na kuangushwa kwa mswada wa fedha serikali italazimika kukopa trilioni 1. Sasa hivi anazungumzia bilioni 177. Tupe mahesabu kidogo tuweze kuelewa.
Asante sana Nimrod. Ukweli ni kwamba mswada wa fedha uliobatilishwa ulikuwa unatarajia kukusanya zaidi bilioni 346. Lakini venye huo mswada umeenda, itabidi kwamba nilisema ile wakati mwingine nilikuwa hapa kwamba Rais Ruto ni baba wa taifa, kwa hivyo hakwepi. Ni kama ile ya zamani wakati baba alikuwa anaenda kuwinda msituni, asipopata itabidi afikirie mambo badala ya vile watoto wake watakula. Kwa hivyo ile mambo hizo fedha zilikuwa zinatarajiwa kufanya itabidi tu imefanyika, lakini the deficit yenye tulikuwa nayo siko na the very right figure, ilikuwa nafikiria bilioni 590 hapo ndo tulikuwa tunaenda kukopa. Sasa tukiongeza hii bilioni 177 haiwezi fika trilioni.
Na 77.
Kwa hivyo hiyo si ukweli, hiyo hesabu haingiani.
Hesabu haziko sawa.
Shida yangu kubwa ni kwamba nikirejelea ile mada wamekuwa wakiongelea ni kwamba kwangu, kwa mtazamo wangu ni kwamba serikali haijaamka kujua kwamba tuko enzi tofauti. Tuko enzi yenye kila jambo lisemalo ama lifanyalo lazima tuseme kwa nini. Huwezi leo amka ukafanya kitu kama mkubwa wa serikali ama wakuu wa serikali ama mawizara, ufanye tu vile watu walikuwa wanafanya. Wakati nilikuambia ile society tumetoka ilikuwa na ile tunaita high power distance, kwamba mkiambiwa serikali imefanya mnakubali tu serikali imefanya. Ukifuatana na naiba yako amekwambia chief amesema, unaenda kufanya hivyo chief amesema na hujajua amesema kwa nini. Siku hizi kizazi chenye kiko na watu wenye wako sahihi, wale watoto tumesomesha wanauliza sana kwa nini.
Na hata wale ambao wanakabwa sana na gharama ya maisha
Ni hao, ni hizo kizazi tu. Na sasa hao watoto wenye tumesomesha ni kwamba wameenda wakasoma nje kwa sababu tulitaka kuwapatia a lot of good nini. Wakaenda wakapata mahali infrastructure inafanya kazi, institution na taasisi za serikali zinafanya kazi, ushuru unafanya kazi.
na ushuru wa mtu pia unafanya.
Wakirudi kwao wanajiuliza, bona kwetu nyumbani kusiwe kunafanya kazi? Shida ni mko nayo saa hii, na ningetaka kumuadvise rais wetu Bwana William Ruto. It is impossible to sort a problem using the same mind that created it. Kuna baadhi ya wale watu wanampatia advice, wale wameendelea kumpatia hizi advice potovu, Kama hii ya kwanza ya kwamba unaweza chukua mtu kampatia kazi na hata hujamuongelesha. Matarajio yangu ni kwamba rais mahali alikuwa ndo wasome hii maneno, alikuwa maybe akili yake inamwambia kuna mtu ameongea na Faith wakaelewana na kwamba amekubali. Sasa wakati umekuja kujua kwamba huyu mtu amekuletea mtu, ukakuwa na aibu kama rais kupeana jina ya mtu na hamjaongea, inaashiria nini? Inaashiria kwangu, inaashiria kwamba kama wanafanya hivyo kwa rais wa nchi, wale wa advisors wale wanampatia hizo maneno, kama wanafanya hivyo kwa rais wa nchi, watafanya nini kwa wakurugenzi wa idara tofauti za serikali? Na utapata kwamba kuna mahali kwingi sana kuna utepetevu wa kuadilika kisheria na kimaadili, na ndo tunapata hizi tunaita conflicts of interest. Unapata kwamba kuna corruption rails ziko nyingi sana, kwa sababu wewe ukiwa mkubwa wangu na kupatia information that will suit me, si ile ni mzuri kwa nchi.
Hapo basi. Haya, kidogo wakili nikuulize swali. Manake tunahoji kwamba, na sijui kama utakubaliana nami, kwamba pengine kuna kidonda mahali tuchukulie kwenye mkono, halafu baada ya kutafuta tiba unakipuliza tu na saa nyingine unakitonesha, na sijui kama hivyo ndio rais na serikali yake wanafanya, kwamba kuna tatizo kubwa, lakini badala ya kuangalia tatizo lenyewe pengine tunapumbaza kwa kupuliza tu. Unawashwa kidogo unapuliza alafu unatuliza badala ya kupata dawa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna maswala alizungumzia siku ya Ijumaa ambayo nafikiri pengine hata hayakuwa na umuhimu wa kuwa kwenye matangazo yake. Chukulia kwa mfano kwa wafanyikazi wa umma ambao wamefikisha miaka 60. Ni wazi kwamba kwa kila idara ya serikali wanastahili kustaafu. Itakuwaje kwamba lile liwe tangazo sasa ambalo litafurahisha Gen Z wakati anafahamu kwamba inakubalika? Maanake katika kampuni za kibinafsi mara nyingine huwa miaka 55 au miaka 60. Sidhani kama inazidi hapo. Sasa kwa kusema kwamba watu waliofikisha miaka 60 ni kusema kwamba kuna baadhi ya wale ambao bado wanafanya kazi wakiwa washapita miaka 60. Na je, inamaanisha nini kuhusu utendakazi wake? Hilo ni moja. Pili, zungumzia swala hili la kubuni, chukulia mfano jopo kazi au hata kutangaza kuondolewa kwa taasisi za serikali ambazo zimekuwa zikisimama kibinafsi ziingizwe katika wizara. Ni swala alizungumzia sana wakati wa kampeni, hata kabla ya kuapishwa kwake, kama kwamba kuna taasisi ama parastatals ambazo zingine zinatumia hata shilingi bilioni ama zinaweza kukusanya bilioni 3, bilioni 5, lakini hazifanyi hivyo. Hilo ni swala ambalo linahitaji tu msumeno ama linahitaji sindano kama daktari, kwamba nimeamua mashirika haya nayaondoa ama nayavunjilia mbali. Alitangaza pia punde baada ya kuingia serikalini kwamba atafanya hivyo. Inakuwaje kwamba hii inakuwa moja ya sehemu ambayo anaitoa kama ahadi wakati aliitoa kitambo? Vipi inakuwa vigumu kutekeleza masuala kama haya, asubiri mpaka apate msukumo kutoka kwa wananchi
Kwa mfano kama kungekuwa hakuna msukosuko ule ambao tuliuona hapa Nairobi na makaunti mengine nchini, makaunti haswa 37.
na maeneo mengine?
Nambari hiyo ni muhimu kwa sababu ni zaidi ya nusu ya ile takwimu ambayo inatarajiwa kikatiba. Lakini kama haingekuwa msukosuko huo, leo tungekuwa hata hatuna majadiliano haya, tungekuwa tuko na shughuli zetu tunafanya.
Kazi kama kawaida.
Pia rais angekuwa akifanya kile kile anachofanya. Kwa hivyo anachokifanya yeye hivi leo ni kama kusukumwa, awe yeye hayuko sawa kikazi. Kuna ile siku ile ya Jumanne aliongea kama kamanda mkuu wa jeshi, alafu siku iliyofuatia akaongea kama mzazi. Kwa hivyo sisi tunataka tujue yeye yuko wapi, yaani yule rais wa kweli ni mgani, kwa sababu mimi nashikilia mpaka leo kwamba rais hasemi ukweli. Tuangalie hivi. Ukiangalia katika taasisi hizi ambazo anasema zitaungana ama atazikata, yeye mwenyewe aliteua mabaraza mengi sana katika mwezi wake, mwaka wake wa kwanza, ikiwemo mengine ambayo yalikuwa yashakataliwa na kisheria.
Na hata katika hizi taasisi nakumbuka alifanya mageuzi, kukaletwa viongozi wengine katika baadhi ya hizi taasisi.
Ndiyo
Sasa kama zilikuwa hazina maana wakati huo, kwa nini zifanyiwe mageuzi?
kabisa. Kama ukiangalia katika kanuni za kikatiba, Baraza kuu la mawaziri linafaa kuwa na rais, naibu rais, mwanasheria mkuu na mawaziri wasiopungua 14 na wasiozidi 22. Sote hapa tunajua mawaziri wangapi. Kuna mpaka mawaziri wanaomshauri, yani wewe ni waziri wa kumshauri.
Kuna washauri,
Sioni kwa nini hatucheki, kwa sababu yani wewe una
kuna washauri ambao wanatembea pia na bendera
ndio nani ana cheo sawa sawa na waziri. Kwanza katika ile matakwa ya kazi inasema kwamba atakuwa na afisi ya waziri. Sasa ukiona mambo haya kama anavyosema mwenzangu, ile idadi ya pesa ama fedha ambazo zitatumiwa kutekeleza ofisi hizi zote ni juu sana, na nani ambaye atakuwa akibeba mkoba itakuwa ni wananchi. Kwa hivyo sasa hivi kama ukikumbuka rais akisema kwamba wakati wa kampeni za kisiasa 21 22 alikuwa akitembea akisema kwa mama mboga, sisi tukiandika laini moja wewe unaandika nyingine, kumaanisha kwamba alikuwa hamaanishi ati utakuwa akiandika na wao, lakini kumaanisha kwamba watakuwa wakichukua ushauri pia wa umma, ushauri pia wa umma ambao ni muhimu sana.
kutoka na
Kama rais angekuwa akichukua ushauri huu, kwa mfano nikijibu swali lako la kwanza, haiwezekani kisheria kustiri
afisi
afisi ya mtu aliyestaafu, kwa sababu sheria haisemi wewe utastaafu, unastaafishwa. Yani katika kadri ya umri wako na utendakazi wako katika sehemu ile ya serikali, kuna siku unakumbushwa, unaambiwa oya, mwaka ujao utastaafu. Ni kweli, si ndio? Yani si jambo ambalo ati ni jambo ambalo kuna mtu kazi yake ni kukukumbusha kwamba utastaafu. Kwa sababu pia unajua ukifanya kazi muda mrefu hufikia wakati ukasahau kwamba hata wewe unafaa kustaafu, ukaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo yeye rais, na mimi nina huzuni sana kusema hivi kwamba rais wetu Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, vile alivyosema mwenzangu, huenda ikawa wanaomshauri wanampotoza ama akawa hasikii analoshauriwa. Mimi kwangu mimi ningesema ni kwa upande wa pili, yani yeye anachosikiliza ni sauti yake mwenyewe, na utakuja kuona wakati fulani atakuwa amesimama mwenyewe, manake pia wale wanaokushauri wakiona hufati ushauri wao, saa zingine wanakuondokea. Ndio.
hapo sawa, na hali inazidi kuwa naam.
Nadhani ni vizuri rais akisema kwamba anataka astaafishe wale ambao wako na miaka 60 na juu, wacha aanze na kabineti yake.
Hapo ndio nataka kulenga sasa. Maanake ukiangalia hata tuzungumzie matukio ya jana. Nafikiri ni kitambo sana tangu sherehe za ama maadhimisho ya Sabasaba ziandaliwe kama ilivyofanyika jana. Vijana hata kama ni Gen Z wamechukua mwamko mpya, na sijui kama itakuwa hivi miaka ijayo ama namna gani, lakini pia katika mazungumzo yao pale shinikizo lilikuwa hilo hilo moja. Nafikiri kwa kauli moja bado hawajaridhika na masuala ambayo rais ametekeleza, na moja limekuwa ni kufutilia mbali baraza lake la mawaziri. Tuzungumzie mambo mawili muhimu sana. Wakati mmoja rais akifanya mkutano katika Ikulu, nafikiri hata kuna mawaziri walizuia kuingia kwa kuchelewa, aliwakaripia sana, akawasomea kwamba wengine wenu hamjui kazi. Juzi akihojiwa tena na wahariri wakuu wa mashirika yetu ya televisheni, pia vile vile akazungumzia kama kuna uwezekano kuna baadhi ya mawaziri ambao hawana utendakazi mzuri. Swali ni hili, nitarudi tuzungumzie hilo. Kwa nini mpaka sasa anashindwa kufanya mabadiliko ikiwa pia yeye basi utendakazi wake pia ni wa kutiliwa shaka? Kwa sababu kama ni kuondoa tu baraza la mawaziri litakusaidia kupiga hatua mbele, mbona hilo halitekelezwi? Ndio swala nataka tuje tulizungumzie, na kwa tuende mapumzikoni kidogo. Mtazamaji, ni masuala mengi ambayo tunazungumzia, unaweza kuchangia kupitia mitandao ya kijamii pia vile vile. Tutajadili mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.